Katika uwanja wa Mao kikosi kinaendelea na mazoezi ya kuweka mwili sawa. Haya ni maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Singida Black Stars katika hatua ya nusu fainali ya Mapinduzi Cup 2026. Nini kinaendelea kwenye klabu yetu? Namwalika meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe aweze kutujuza kiundani zaidi kile ambacho kinajiri kwenye kikosi. Je, wanarudi lini? Wachezaji wapya wengine wanasajiliwa lini? Yote haya tutayapata hapa. Ndugu yangu, Niko vizuri kabisa.
Safi, niambie.
Hongera kwa ushindi.
Ya, ni hongera yetu wote wana Yanga, lakini hongera hiyo inakwenda na shukrani kwa wachezaji wetu wote ambao wametupambania kwenye mechi mbili kwenye hatua ya makundi. Kimsingi tathmini ambayo nimeifanya Mapinduzi Cup mwaka huu, mashindano yameongezeka sana ubora na ubora huu umekwenda sambamba pia na ugumu. Na tathmini yangu imenielekeza kwamba kundi la Yanga ndio kundi gumu zaidi kuliko makundi yote ambayo yameshindana safari hii. Kundi letu lilikuwa na timu ambazo ungeichukua moja ukipeleka kwenye kundi lingine basi ingeweza kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali. Bahati mbaya kwa KVZ, bahati mbaya kwa TRA, walikuja Mapinduzi Cup wakapangwa na Young Africans Sports Club. Kwa tumeshinda michezo miwili, 100% winning, hatujaruhusu goli, ni jambo zuri kwa klabu yetu. Tumekwenda sasa hatua ya nusu fainali na mbele ni mpinzani anaitwa Singida Black Stars ambaye amekuwa na mashindano mazuri na yeye pia na amekuwa na quality nzuri. Unajua timu kama Singida unaweza kuiona timu ya kawaida ikicheza na URA huko, ikicheza labda na Azam huko, ikija kucheza na Young Africans Sports Club Singida inabadilika. Nafikiri ni Real Madrid imeshushwa kutoka labda Manyoni ikaletwa hapa kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu ya quality ya Singida, experience ya baadhi ya wachezaji ambao wako nao na maingizo mapya kuanzia kwenye timu lakini pia kwenye technical bench. Watu wanataka kujitumua kuwashawishi viongozi wao kwamba wako vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa na yote hayo tukiamini sisi jukumu letu ni kwenda kupambana kushinda mchezo na mapambano hayo hatutakiwi kuyawaza kwa wepesi, tunatakiwa tuweke jitihada na nguvu kubwa kuweza kushinda mchezo.
Jana bwana, kwenye mchezo wetu wa pili dhidi ya TRA tulimuona Kouassi Attohoula Yao akirejea, lakini pia baada ya mechi tukakuona ukizungumza kuhusu Yao, baadaye ukaja kuzungumza kuhusu Damaro. Miongoni mwa watu ambao wamekukosha sana ukichana timu huko ambao wameonyesha wachezaji wetu, bila shaka hao pengine wamekugusa sana. Tuelezee kuhusu hao.
Kwanza kuhusu Yao, si peke yangu, nafikiri wanayanga wote duniani. Jana wakati kibao kile cha mabadiliko kinainuliwa na Kouassi Attohoula Yao anaonekana anaingia uwanjani, kuna namna mioyo ya wanayanga ilikuwa na furaha. Kuna namna yani ni sawasawa na mtoto ambaye alikuwa na njaa alafu bwabwa marage ukatengwa mezani. Kuna raha unakuwa
Umetaja vizuri ubwabwa. Wengine wanaita wali.
Ubwabwa ni ubwabwa.
Ubwabwa.
Maharage. Kuna namna unajisikia raha hivi. Ndio raha ambayo wanayanga duniani kote. Sio bahati mbaya tunakuwa na hiyo raha. Kwa sababu tunajua quality ya Yao na tunajua tulimisi kiasi gani wakati yuko nje. Mchezaji wa daraja la juu, huwezi ukabeza hilo. Ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza ushindani mzuri kwenye nafasi ya ulinzi, kwenye beki wa kulia. Kwa hiyo alivyoinuliwa kuingia, tulisema alhamdulillah kijana wetu amepona. Unajua ni mara ya mwisho yao amecheza shehe kwa lini?
Kitu kama Januari.
Yao anaweza kuwa ametimiza mwaka.
Mwaka. Naam.
Yao anaweza kuwa ametimiza mwaka, hajagusa. Kumbuka operation yake ya kwanza ilikuwa Januari. Na baada ya operation ya kurudi tena akapona, baadaye na akaenda kufanyia operation nyingine. Kwa hiyo ni muda mrefu. Zaidi ya mwaka mzima. Na alipata jeraha serious kidogo. Lakini nikazungumza na Dr. Yusuf ambaye jana baada ya mechi wanayangu walimuona akimkumbatia Yao na akiwa analia kweli kweli. Kamuuliza hisia zilikuwa nini pale. Akaniambia kwanza kikawaida Yao amerecover haraka sana kutokana na jeraha ambayo alikuwa amelipata. Wengine wangeweza kwenda pia mpaka mwisho wa season hii. Lakini January ameweza kukanyaga pichi, anacheza mechi ya ushindani. Ni jambo ambalo wao madokta wanajipongeza kazi kubwa walifanya, lakini wanampongeza sana Yao kwa namna alivyokuwa
kipambana
kuhakikisha anapona kurudi kwenye pitch. Kwa hiyo ni jambo zuri. Lakini kwa Damaro, Yule Msukuma anajua mpira bwana.
Ndio.
Yule Msukuma anajua mpira kwa sababu Damaro ni kana kwamba alikuwa ameishi na Yanga kwa muda mrefu.
Ndio.
Yaani ameingia Yanga ametrain siku mbili tu. Lakini anapocheza na wenzake ni kana kwamba amekuwa Yanga muda mrefu. Na hii inathibitisha Ruwata ni kwamba kuna wachezaji wako timu nyingine ndoto zao ni kucheza Yanga. Kwa mechi za Yanga wanakaa Azam TV kuziangalia.
Wanaziangalia. Ndio.
Zile clip zenu mnazotengeneza mazoezini zile watu wanazifuatilia. Kwa siku mtasajua naanzia hapa na kwenda hapa.
Nakwenda hapa.
Ameclick haraka sana, confidence hali ya juu. Kulia anapiga, kushoto anapiga. Ana command eneo la midfield, ana drive team kwenda juu. Hata goli la jana ambao walifunga Celestine Ecua.
Naam.
Aliiba mali Damaro, afu akamwekea Max kama kibao hivi, Max akachukua Max. Tumempiga marufuku Max. Tumemwambia na hapa akiwa tutamwambia tena ni marufuku kupiga pasi zile kwenye michuano ya Mapinduzi Cup.
Zile ni za Champions League.
Itaonekana tunawaonea watu.
Ndio.
Zile pasi asubiri Waarabu wakija. Piga pasi zile na TRA wakisusa. Wakisusa yani mashindano yatakuwaje?
Ndio.
Unaweza kupiga pasi namna ile watu wakataka kujitoa kwenye mashindano. Kwa hiyo tumemwambia Max ni marufuku. Apige tu pasi za kawaida kulingana na mpinzani. Vile vipimo vile ambavyo maana yule beki wa TRA alitaka kushika ule mpira lakini wapi? Kipimo kimepimwa chenyewe na kimetoka chenyewe.
Chenyewe.
Kwa hiyo tumwambia Max marufuku. Sasa ukimwangalia Damaro, yani ametufurahisha sana wana Yanga.
Ndio.
Na tunaangalia pacha yake yeye Damaro, Duke Oga Abuya, captain kutoka Kenya huyo. Alafu kuna Max Mpia Nzengeli, alafu tuna Mudathir jembe lile pale narudi. Maana yake safu yetu ya kiungo sasa hivi kwa hawa ambao wanakaba na kushambulia hawa, watoe wale attacking wale hawa. Hawa wote wanne wana sifa zinazofanana. Tukiwa hatuna mpira wanakuwa nyuki, wanakuinda. Wakiupata mpira wanabadilika, Tengeneza asali.
Wanakuwa asali.
Hatari hawa watu. Hatari.
Wanatembeza tu raha mule.
Yaani ukiwa una mpira wanakutafuta, manundu utayapata. Wakishapata mpira wewe tenga, subiri asali.
Asali inakuja.
Vitu vinaanza. Hatari tu. Yaani ile midfield pale katikati, shekhe. Mungu atupe uhai.
Insha Allah.
Tunakwenda mechi tarehe 23 kule hii kule kule Cairo, sio kwamba wao sijui tuwasubiri kwetu. Kule kule Cairo. Tutakwenda kuruka nao.
Kinanuka. Inshallah. Ali, wachezaji wetu waliokwenda kwenye michuano ya AFCON, wengine isivyo bahati wametolewa, lakini tunataka kufahamu wanarejea lini kina Prince Mpumelelo Dube mwenye goli la AFCON, wanarejea lini kina Dickson Job, wanarejea lini wachezaji wetu ambao hawapo na kikosi hivi sasa?
Kwanza mpaka sasa hivi kwenye michuano ya AFCON Djigui Diarra kutoka kwenye kikosi chetu ndio bado yupo kwenye mashindano. Kwenye ligi kuu ya Tanzania sidhani kama kuna mchezaji mwingine anayecheza ligi ya hapa ambaye anacheza AFCON kwenye hatua ya robo finali ukimuondoa Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Kwa hiyo hawa wa Tanzania wao wanarudi kesho kwa mujibu wa ratiba ilivyokuwa imepangwa.
Inshallah. Inshallah.
Mwenyezi Mungu awajalie wawe na safari nzuri, warudi salama.
Naam.
Na wana program na Mheshimiwa Rais tarehe 10. Maana yake wanaweza kuukosa mchezo wa nusu fainali. Hawa watakosa mchezo wa nusu fainali. Ikitokea tumeingia fainali, na hii naisema kwa sababu kesho kuna mechi za nusu fainali.
Ndio.
Mtu aende pale ajue kabisa kila mchuma janga
Hula na nduguye.
Unachokitafuta kwenye mechi ya kesho sio kasema fainali ukuambiwa. Tutaamua waje au wasije.
Au wasije.
Lakini Prince Mpumelelo Dube yeye atawasili siku ya kesho tarehe 8 kesho. Yes, yeye atawasili siku ya kesho Prince Mpumelelo Dube. Na Dube atawasili na pacha mwenzake kwenye safu ya ushambuliaji.
Teka.
Teka jipya. Atawasili pamoja na Prince Dube kwenye safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Watawasili wote Zanzibar pamoja.
Inshallah, inshallah.
Maana yake nini? Wanaocheza kesho wasije sema tena hatujawaambia. Maana sasa tunacheza mechi, Yanga striker Emmanuel. Tukaruke nao tu. Dube anakuja na mwenzake mpya. Kwa hiyo inaweza kutokea bahati mbaya wewe ndio ukatestiwa mfano kwenye fainali.
Aje mwenyewe.
Hiyo partnership ukatestiwa wewe.
Dube na pacha.
Dube na pacha yake. Wanaingia kesho hapa Zanzibar. Sisemi kwa lengo la kuwatisha, nasema kwa lengo la kuwajuza wanayanga. Uliza swali.
Unawahabarisha.
Lakini watu wajiandae. Dube na pacha yake wanakuja.
Ni kiasi cha wanayanga sasa hivi mashabiki kuungana, waliokuwa bara waje kwa wingi, tuisupport timu yetu kwenye mchezo wa nusu fainali siku ya tarehe 9. Alafu insha Allah twende Pemba Gombani Stadium
kwenye mchezo wa fainali.
Tuna picha kule ujue ya kombe la Muungano Gombani mwaka jana Mwaka huu tuna picha nyingine ya kombe Sasa hiyo picha tutaipata kwa pamoja Watu waje kwa wingi, twendeni tukasupport timu yetu.
ipo. la Mapinduzi. inshallah. Ali, tumalizie hapa tufike tamati wa interview hii. Ninju Shehani, kama kuna chachu, kuna ndimu hivi wanapewa. Tunaona kila mchezaji anayepata nafasi kwenye michuano ya Mapinduzi anaonesha nini siri ya hivi, nini vijana hawa wamekuwa kama wamepikwa hivi.
Ni maandalizi ya pamoja ya muda mrefu. Wachezaji wote hawa nafikiri unakaa na timu unaiona, Mwalimu Pedro, Felipe na Mabedi, namna ambavyo wanaiandaa timu kwa pamoja. Mtu anaweza akawa hachezi lakini anaandaliwa. Akipata watu unajua hawajamuona bado Casemiro. Hawajamuona. Mwalimu aliniambia jana alikuwa na hizo fikra. Tungeweka chuma ya pili pale ilikuwa anamuita Duke Abuya nje, alafu Casemiro anaingia pale katikati kucheza na Damaro. Wangekuwa wagonjwa wale TRA jana. Casemiro na Damaro Wangeumwa wale nakwambia.
wangeumwa.
Wangeumwa. Lakini ndio haikuwa riziki yake. Lakini tunaendelea kumpika. Ni vijana wadogo kabisa. Hawa ni vijana ambao kwa mfano kama Ninju. Huyu anaweza akacheza AFCON ijayo.
Inshallah. Inshallah.
2027 inshallah. Sio mbali, yani ijayo tunapomwandaa kijana anacheza. Yule Msukuma straight.
Kashaingia tayari.
Alikuwa aingia acheze Damaro kama. Casemiro leo tunamwona tuje wamuone.
Shehani.
Shehani tayari ameshaonyesha ubora ambao uko nao. Hapa anapiga pasi, yes, nyingine haziangalii. Kijana anatisha sana. Kwa hiyo wote wanaandaliwa vizuri hawa na Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Wasipate majeraha, waende hivi hivi.
Inshallah.
Mambo ya mazuri kwa baadaye.
Nikushukuru, nikutakia kila la kheri.
Shukrani sana.
Asante sana. Huyo ni meneja habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe akitamatisha hivyo, lakini kubwa amewaita wananchi ambao hamko Dar es Salaam, hamko hapa visiwani Zanzibar. Wewe ambaye upo Dar es Salaam huko, uko Pwani, huko mikoa kadha wa kadha tofauti tofauti. Bien mkuje Zanzibar, huku kuna raha sana, na target yetu ni kwenda fainali na kuchukua bingwa, kunyanyua pale Gombani Stadium. Njoo mwananchi, mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Frank Mpelumbe nyuma ya kamera. Bye bye.